Bana, mambo vipi mtazamaji wa Connection TV? Kama unavyoniona leo niko kitaa, niko mtaani, nataka kuzungumza na wadau, nataka tujue hasa kuhusu huu mwezi Januari ambao tunaenda kuufunga kwa ajili ya kuanza mwezi wa pili. Kitu ambacho hasa nataka kujua kutoka kwako ni kwamba hii Januari uliona vipi na experience yako ni ipi? Ni yapi ambayo utayaboresha ili hata mwakani Januari ikifika hautaona ule ugumu ambao umeuona kwenye mwezi Januari huu? Januari ni ngumu. Wengi wanasema Januari this, Januari that. Ada hela ishikiki. Lakini nataka kujua kikubwa hasa ni nini kinachoifanya Januari inakuwa haishikiki. Ni mimi mtangazaji wako Sabrina, lakini nyuma ya kamera niko na director Kiembe. Twende kwa pamoja tukajue watu wanasema nini.
Connection TV, the house of details and fact news.
Januari mimi kama mimi siwezi kusema kwamba ina ugumu wowote. Sawa, kutokana na mimi sina majukumu yoyote kwamba kusema eti kwamba na mtu ananitegemea sawa na mtoto na familia pia ananitegemea, lakini sijaona ugumu wowote kwa upande wangu. Yeah.
Bana mwana Yanga, wewe unasemaje?
Kwa mimi Januari sio ngumu kivile, sababu sina mtu ana, yani sina majukumu zaidi ya wazazi wangu. Sio kwamba nalipa ada, hamna. Kodi tushalipa fresh, na kwamba Januari, yani kwa maisha ya Januari kawaida.
Ushawahi kusikia ule msemo au ile imani ya watu kwamba Januari huwa inakuwaga ngumu?
Kwa msemo nishausikia sana.
Unadhani ugumu wa Januari kwa watu ambao wanapata ugumu unakuja wapi? Wanafeli wapi? Ni wao wenyewe au ni Januari upande wao?
Hamna, sio kwamba wanafeli wao. Sasa unakuta mtu ana watoto wanne, umeona, wote anasomesha, umeona, analipa ada, bado atalipa si ananunua vifaa vya shule. Kwa lazima yeye binafsi, hata kama ukimpelekea nini kama hivi, ukimpelekea kama hivi nani kipaza hicho, lazima ataongea tu, Januari ngumu. Umeona, analipa ada, atafanya toa vitu kibao, bado kuna sikukuu zimepita huko, kwa lazima atasema Januari ngumu.
Vipi upande wako? Umesema upande wako wewe Januari shwari. Unadhani ni marika gani hasa ambayo yanapata changamoto kipindi hichi cha Januari?
Sasa kwa wale wazazi ambao wanasomesha watoto, hususan hichi kipindi wanafunzi wamefungua shule, masuala ya ada, sijui mambo kibao tu, kutokana na sikukuu zimepita hizi, mara wazazi wanapeleka watoto shule, kwa lazima mambo yatakuwa magumu kwao.
Januari kweli mgumu kweli. Na mgumu kwa sababu ya matarajio ya kifamilia, kurudisha watoto shule na mambo mengine mengi.
Unadhani ugumu wa Januari hasa unasababishwa na nini? Watu wenyewe au Januari yenyewe ndivyo ilivyo tu?
Ndivyo ilivyo kwa sababu majukumu yanaongezeka Januari. Januari mgumu kwa sababu inaongezeka, yani majukumu yanaongezeka. Yaani kwa maana watoto kurudi shule, yani watoto peke yake kuwarudisha shule, shughuli yake pevu. Watoto wengine kama hivyo wanasoma nje na nani Kayumba, kwa kuja kukuta kuwarudisha mtoto peke yake shule unaweza kuja kulipa milioni na kumapu na nyingine na hela zaidi ya milioni, milioni 2, milioni 3, mchasiwa kuja kukuta mpaka Januari inapita huko hoi.
Lakini kwa mwaka kuna likizo kama mbili kama sio tatu hivi za watoto shule. Hasa likizo ndefu ya mwezi wa sita. Mwezi wa saba pia watoto wanarudi shule. Lakini hakuna ule ulalamikaji wa kwamba oh, mwezi wa saba kwa sababu watoto wanarudi shule. Kwa nini Januari?
Januari kwa sababu kila kitu kinakuwa kipya. Januari kila kitu kinakuwa kipya, lakini mwezi wa sita bado madaftari bado yapo. Viatu bado yanaenda vile vile vya mwezi wa kwanza, lakini mwezi wa kwanza ukishafika kila kitu kinakuwa kipya.
Unadhani nini hasa kifanyike kwa watu ili kuikabili Januari isiwe ngumu kwa ugumu ule ambao umezoeleka?
Kwanza kikubwa ni serikali, kwa sababu serikali ndo sosi kubwa, kwa maana kama serikali inaweza katupunguzia bajeti hizi, mfano kama shule hizi za Kayumba sasa hivi nazo vile vile afadhali hata upeleke boarding kuliko shule ya sasa hivi za serikali. Shule za serikali sasa hivi zina gharama kubwa kuliko hata serikali, kwa sababu zile za binafsi unaweza mwisho wa siku ukapeleka hela kama ni milioni 1 ukapeleka hiyo milioni 1. Hakuna tena kwa kembe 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 nyingine. Lakini za serikali hizo ndo ngumu, si ndo zinatumiza vichwa hatari. Kwa sababu hizo sasa hivi bado tunalipa siupe, tunalipa madawati, tunalipa shule, matao, tranka, jembe, koleo, chepe, yani vitu vyote tunavifanyia huko ndio vinatakiwa. Unaweza ukaja kukuta ukalipa zaidi hata milioni 5.
Connection TV, the house of details and fact news.
Nataka kujua kuhusu, mbona wewe unang'aa sana Januari hii unang'aa? Inakuwaje?
Mipango ya 12 vigongo vya sikukuu ndo tunavivaa sasa hivi.
Januari unaweza ukanunua pamba fulani hivi ukawa umepoa mahali. Kwa hii Januari.
Kwa Januari au ugumu wake kule hawezi kuingia dukani kwenda kutafuta pamba. Hizi zipo tu kabatini hivyo.
Ugumu wa Januari unatoka wapi bana, tunafeli wapi?
Tuseme kama mwaka huu changamoto kibao, nafikiri unazielewa. Na Januari mara nyingi tunakimbilia kwa watoto wa shule na nini kuweka mpango sawa. Kwa hiyo ugumu unakuwa ni hapo tu.
Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mmoja tu.
Wa kike anaitwa Lazia.
Alafu kuna ugumu wa kumpeleka shule.
Kuna ugumu wa kumpeleka shule, kaunta buku na wewe ukalinue kanunue begi, abadilishe pamba na yeye abadilishe dundo.
Lakini mwanangu, Disemba unaspendi sana, unakuta sikukuu nyingi, pati nyingi, mitungi kama nini, alafu kuna Januari unajisahau.
Hakuna kujisahau, ni changamoto na matumizi ambayo yapo. Kama tunaenda Disemba tunamaliza mwaka kwa furaha. Yanayofungua Januari kidogo kama tununiane.
Kama Januari hii inaishilia, nadhani unafikiri ni kipi hasa kilikuwa kigumu sana kwako mpaka ukasema kweli hii Januari?
Januari changamoto ndogo tu kumpeleka dogo kujanja shule basi.
Lakini mwezi wa sita pia kuna maandalizi ya watoto kwenda shule. Kwa nini kusiwe na ule ugumu wa kwamba watu kulalamika kama Januari? Kwa nini Januari?
Nyingi mwezi wa sita sasa mipango mingine ya mtoto kama shule inakuwa ni michache. Kuna baadhi ya vitu tutaongezea kidogo tu tofauti na Januari. Shasema Januari na maana mtu anaingia akiwa yuko full.
Unadhani nini hasa kifanyike ili Januari watu wawe wanateleza tu weekend kama zote bata?
Hakuna jipya. Tushazoea tu Tanzania kuishi hivyo, tutaendelea kuishi hivyo.
Kwa hiyo ni mazoea.
Januari ni mazoea, maybe ngumu tu.
Okay, unadhani nini kikifanyika watu watapata ule uafadhali? Maanake wengi wanakuambia hela ngumu haishikiki, unaweza ukatafuta sana lakini ndio hivyo tena. Unadhani nini kikifanyika hasa watu watakuwa wakifanya kazi, hela inaingia kwa wakati na kibunda kinasoma?
Ni kubadilisha mfumo tu wa maisha.
Mfumo gani?
Mwezi wa 12 mimi ninaacha starehe zangu zote, najiandaa kwa ajili ya Januari.
Januari ni ngumu, mambo ni magumu.
Kwa nini?
Hela sasa unajua kama hivyo hela zinania hazishikiki, tunapambana tu mdogo mdogo hivyo hivyo. Mambo magumu Januari, shule nini.
Unadhani changamoto hasa ni nini? Ni sisi wenyewe kushindwa kuijiandaa kwa ajili ya Januari au kuna namna tu process haziko sawa kuhusu Januari?
Ni sisi wenyewe.
Unadhani Nini kikifanyika sasa watu wataona uwepesi wa Januari kama miezi mingine?
Kujiandaa. Ni namna ya kujiandaa. Kwa mfano kabla ya nani Januari, kabla haijafika ile miezi ya nyuma ya mwezi wa 11, 12, kujiandaa kabla nani ya hiyo Januari kabla haijafika.
Bwana, asante sana ustadhati. Msalimie mtoto. Sawa sawa. Bana, kama ulivyosikia maoni ya watu, kama ulivyosikia maoni ya jamii, kila mtu ametoa wazo lake kuhusu mwezi Januari. Wengine wanasema wao Januari haiwasumbui, haiwaboi, lakini wengine wanasema ugumu wa Januari unakuja kwenye majukumu ya ada sana sana, kwa sababu maandalizi ya mtoto yanakuwa ni mengi. Na kuna mtu alitoa wazo lake akasema kwamba watu wakipunguza kula bata Disemba, basi Januari watakuwa wanateleza tu, maana maandalizi makubwa sana yatafanyika kusave kwa ajili ya Januari. Ulikuwa na mimi Sabrina au Queen Oji, lakini nyuma ya kamera niko na director makini sana Mr. Kiembe Kiembe. Mpaka wakati mwingine, hala.
Connection TV, the house of details and fact news.